Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Tumshukuru Allah tabarak wa taala kule kutujalia tuwe na uhai katika siku hizi tukufu, mwezi mtukufu, kumi hili tukufu la mwisho wa Ramadhan. Wasia wetu leo, tukithirishe kuomba dua katika siku hizi zilizobakia, kwa sababu ukiangalia Qur'ani ilipozungumzia ahkamu siyam, mwisho imefunga na dua hii, wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, niko karibu na itika mwito au maombi ya kila anayeniomba. Kwa hivyo kinachotakikana tuelewe kwa Ramadhan ni moja katika ofa za Allah tabaraka wa taala za kukuweka wewe karibu na Allah tabaraka wa taala. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua tatu alizosema zinakubaliwa, moja ni dua ya mfungaji. Kwa hivyo usiseme ni kipindi hiki tu ukiwa umekuwa msikitini kwa kiamu leili. Hapana, siku mzima yako itumie kwa kuomba dua, kwa sababu ndani ya Ramadhani siku yako yote, mchana wako wote ukiwa umefunga, dua yako inakubaliwa. Na ni nani katika sisi ambaye hana haja kwa Allah tabarak wa taala? Ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah, enyi watu nyote ni mafukara, nyote mna haja kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini yatosha haja kubwa kule kutenganishwa na moto wa Jahannam na kuingizwa Janna, kwa sababu kufaulu kwa mwanadamu ni kuwa atatengwa na moto wa Jahannam, kwa sababu hakuna kitu kibaya kilichomkabili mwanadamu mbele yake kama moto wa Jahannam. Ibn al-Jawzi rahimahullah anasema moto wa Jahannam ulivyo mbaya, lau ataingizwa mwanadamu mara moja na kutolewa, akitoka akaregeshwa ulimwenguni, watakaomuona watakata roho kwa sura mbaya atakaotoka nayo ndani ya moto wa Jahannam, na kwa harufu mbaya atakaotoka nayo kutoka kwenye moto wa Jahannam. Ndio Allah sema fama asbarahum ala nar, ni jambo gani linalowafanya watu wausubirie moto wa Jahannam? Na milango ya kukimbia moto wa Jahannam ni milango ya pepo, na Allah tabarak wa taala katupa ofa kama hizi. Tumuombeni sana Allah tabarak wa taala, kwa sababu Allah asema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ni muda mfupi wa kudanganya tu huu, lakini hivi vitu viwili ndivyo vitu vya kuwa na hamu nayo kubwa, kuukimbia moto wa Jahannam na Allah aturithishe jannatal firdaus al-a'la. Na ndio utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kukupa wewe moyo wa kuiomba janna akwambia idha sa'altumul jannata fas'alul firdaus al-a'la. Mkiomba pepo usijiombee janna tu, jiombee firdaus al-a'la, ile pepo ya juu zaidi, kwa kuwa Allah tabarak wa taala ni jawadun karim. Hakuna mkarimu zaidi ya Allah kwa unyonge wako, kwa udogo wa dhambi wa amali zako, kwa uchache wa amali zako, lakini ukimuomba Allah, Allah ni hayyun, ni mwingi wa haya. Mtu anapoinua mikono yake, an yaruddahu khaiba, kuiregesha patupu. Tukithirisheni ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa ipo katika maisha yetu na hatujui tutaipata tena mwaka mwingine. Kwa hivyo tukithirishe kumuomba Allah tabarak wa taala, kwani yeye Allah tabarak wa taala ndiye muweza na ndiye mwenye kutufanyia yote. Mengi twayaona ni mazito, huwa alayya hayyin, lakini Allah asema kwangu yote ni mepesi. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al alhazana idha shi'ta sahla faj'al umurana kulla sahla. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka fil alkhairat wa tarka almunkarat wa hubb almasakin wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakum.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.